Kwa upande wako Selemani Majema, kwako wewe tukio kubwa kwa mwaka 2020 kwenye upande wa kimichezo mawili, ya kwako ni lipi na lipi? Takuja kwa Damsari
Kwanza tukio kubwa kwangu mimi lilikuwepo janga la virusi la corona kuja kusimamisha shughuli especially.
kwenye upande wa michezo eh? Ndio.
Unajua shughuli ya michezo ilisimama ambapo kwa mataifa mengi sana hatukuzoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilistua sana na kilinifikirisha mimi kama mimi. Lakini jambo lingine ambalo niliona lilikuwa kubwa na likanichanganya hadi kwenye masikio yangu na kuliona sakata la Bernard Morrison pale TFF, watu wakikesha zaidi ya siku 3 tu kukagua nyaraka za mkataba. Ni kitu ambacho kwangu mimi kilinishangaza, ni katika soka letu la utandawazi ambapo dunia ipo wazi kila kona, lakini watu wakasota Karume karibia wiki nzima
Tulifafanua ukisema sakata tu la Morrison, sakata la nini?
la usajili wake, kwamba mchezaji inasemekana alisha saini Yanga miaka 2, baadaye ikaonekana ameonekana kwenye timu ya Simba, si ndio?
La usajili
Kuja kufuatilia bala ukasema sijui mkataba ulikosewa, kuna saini sijui ilifojiwa. Kulikuwa kuna vitu vingi ambapo kwenye mpira wetu wa kisasa bado vinaacha maswali mengi, unaelewa. Mwisho wa siku ile sakata linaendelea hadi waziri mwenye dhamana kwa kipindi kile Dr. Harrison Mwakyembe alisema, mimi issue kama hiyo unaweza ukanipa dakika 5 tu nikakaa nikaangalia nikaamua.
na
Kwa sababu gani? Watu walivyokuwa wanazunguka pale Karume hadi mwisho wa siku unashangaa hapa kinaendelea kitu gani? Yaani
Umesikia taarifa ya hivi karibuni, mrejesho wake nini kinachoendelea
kutoka kasa
kutoka kasi na kutoka Yanga?
Yanga nimesikia wao wakisema wao kama wao, lakini upande wa Bernard Morrison na alipo mchezaji hakuna taarifa yoyote, japo tunaona mchezaji baadhi ya michezo ameachwa ikisemekana ni mgonjwa.
Wamesemaje?
Sina uhakika kama ni mgonjwa au hiyo barua imeshafika kimya kimya.
Si umeshaambiwa mgonjwa?
Ndo nasema sina uhakika kama ni mgonjwa au hiyo barua imeshafika kimya kimya. Lakini kwa upande wa Yanga, Mwakalebela tumemsikia akisema kwamba mchezaji amezuiwa kucheza
Kasema
na
kutokana na lile sakata hadi swala lao litaposikilizwa. Huo ni upande mmoja kwa upande wa Yanga.
na kwa mujibu wa makamu mwenyekiti huyo wa Yanga anasema ya kwamba taarifa kutoka CAS ni kwamba walipewa siku 12 za kufanya malipo. Tayari jaji wa kusimamia kesi yao alishapatikana. Ilikuwa ni issue tu ya malipo yafanyike kwa pande zote mbili ili kesi yao ikasomwe na hatima ifahamike.
ya kufanya malipo.
Yanga wanamhitaji Morrison au wana tikiswa?
Na Yanga ukiangalia katika wanakuja katika namna, naangalia kikosi cha Yanga na hitaji la Bernard Morrison. Yanga nikiangalia physical mentality bado wanamhitaji mchezaji wa namna ya Bernard Morrison, bado wanamhitaji na hata wenyewe wanaonyesha dhahiri kumhitaji, ndio maana bado wanafuatilia jambo lao. Tunaona kesi wanaendelea kudai madai yao ambao wanadai juu ya Bernard Morrison. Wangekuwa hawamhitaji wasingeendelea kumdai, wasingeendelea kudai madai ambao wanayadai.
Selemani unasemaje?
Kwangu mimi Yanga haimhitaji Bernard Morrison, bali baadhi ya viongozi wa Yanga kuna kitu kama wanataka kujisafisha kuonekana kwamba lile sakata walionea, kwa sababu hata kwenye mazingira ya kawaida sidhani kama hata huyo Bernard Morrison akiamuliwa kuwa mchezaji halali wa Yanga, hata ule moyo wake kama anaweza kaitumikia Yanga kwa moyo mmoja kama ilivyo kawaida.
Inaita.
Kuna vitu vingi sana hapa vimepitwa, lakini kutokana wao Yanga waliamini wameonewa. Kitu cha kwanza wanataka kuprove, kutengeneza dhamana hata kwa mashabiki wao, kuaminisha kwamba Morrison alikuwa ni mchezaji wao, ni halali, lakini kama walidhulumiwa haki yao. Sasa hilo swala la kuja kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga, Morrison anaweza akapata nafasi, lakini kwenye mazingira ya kawaida na ili yani sakata yenyewe linavyoenda, naona tu kabisa watu wanataka waprove tu kitu fulani.
Ipo kabisa kwa kiwango chake, nafasi ipo, sio anaweza kupata nafasi.
Damsari, kwako wewe matukio makubwa ya kabla tujasikiza wasikilizaji nao wanasema nini kwa matukio yao ambao wanayakumbuka makubwa kwa mwaka huu 2020 katika upande wa kimichezo, wewe unakumbuka matukio gani mawili?
Na tukio kubwa ni la Senzo bwana, Senzo
Kuhama kutoka Simba kwenda Yanga.
kwenda Yanga. Unajua, miongoni mwa matukio ambayo walishtua watu kwelikweli na ikaonekana kama watu wanalipiza kisasi baada ya Morrison kwenda Simba kutoka Yanga, ulifuatana Morrison kutoka Yanga kwenda Simba na Senzo kutoka Simba kuja Yanga.
Afu ulifuatana ule usajili pop.
Hili ni miongoni mwa tukio kubwa ambalo wapenzi wa soka na Watanzania wengi liliwashtua na watu wakaamini kama hawa majamaa watu wa Kariakoo kama wanapeana visasi hivi. Lakini jambo lingine ambalo mimi lilinikera kwelikweli ni mashabiki kuleta vurugu uwanjani, shabiki wa timu A kumshambulia shabiki wa timu B. Hili jambo mimi limenikera sana na sitamani lijirudie tena, na natoa rai na ninaongea na mashabiki na watu wote wapenzi wa soka bana. Mpira ni mchezo wa amani, wa upendo, watu wanapendana. Shabiki wa Yanga si vyema kumshambulia shabiki wa Simba, na shabiki wa Simba si vyema kumshambulia shabiki wa Yanga, si wa Yanga tu kumshambulia Simba.
Shabiki wa timu yoyote ile, uwe Mtibwa Sugar, yani Mtibwa Sugar, uwe Azam, uwe Coastal Union, uwe shabiki wa klabu yoyote ile, ugomvi bana sio kitu kizuri, kwa sababu mpira ni upendo. Umeona, jambo ambalo limenikera mwaka 2020 ni ila hapo la watu kupigana viwanjani,
Sawa, hiyo ndio miongoni mwa matukio yako mawili makubwa ambayo unayakumbuka 2020 katika soka.
yani tukio kubwa, sio kulikumbuka tu, na inabidi
Linakukera.
Na unakemea
nakemea pia mzee wa busara, nakemea kijiwe cha wazee wa busara.
na unalaani,
Na kukumbusha pia nambari ya kutuma ujumbe au kupiga simu undani 0222860770 au 0222860772 au pale Instagram andika TBCFMTZ, toa maoni yako.
tunakemea na kulaani.
Mimi tukio langu kubwa na pia lilonikera ni la mashabiki kupigana uwanjani, na sipendi kuona tabia hii ikiendelea tena. Watu wapate uelewa kwamba mpira unaleta upendo na hamasa.
Sawa, sawa, sawa.
Voiceman, habari wanayo. Oh yeah.
Eti huyu angenyoka tu wewe sema tu mashabiki wa Simba na Yanga ndio ambao walikuwa na hayo mavurugu. Unajua tukisema mashabiki tu kuna watu wanaweza wasielewe tunawazungumzia watu gani.
Na ndio maana nikaja nikakonkludi nikasema wote, uwe pia Simba, uwe Yanga, uwe Azam, pia mambo kama haya hayatakiwi.